Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na Harmonize Konde Boy. E bwana, Harmonize it's official. Sasa hivi sasa tumejua kwamba of course Konde bwana anaishi na mwanamke. Yaani kwamba Konde Boy
We're keeping focus on
sasa hivi bwana yuko na bebe mpya.
Maybe together.
Mwanetu bwana amepata mtoto mwingine, kwa hiyo mambo ya loneliness, mambo ya kuwa mwenyewe mwisho.
Won't even let us reach tomorrow.
Na nadhani hii bwana sio mara ya kwanza kukuletea hii habari hapa Trend TV, kwani tulishazungumza last time kuhusiana na issue ya Harmonize kwamba yuko na bebe mpya, na pia vile vile hatukuwa na uhakika for sure for 100% kutokana na kwamba aliposti picha ya binti akiwa amepiga mirror selfie katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, then akaja akaposti tena video ya binti akiwa anatembea akisema kwamba hii ni second date akiwa na mpenzi wake huyo, lakini hatukujua kama it's official au ndio kwamba wanaangalia wana explore waone kwamba wanaendana waweze kuishi pamoja au la. Lakini hizi video ambazo zimesambaa leo huko mitandaoni zimeonyesha kabisa kwamba 100% Konde Boy bwana yuko na bebe mpya na tayari anaishi naye pale nyumbani kwake Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam.
We are gonna run the night away.
E bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize tumeshuhudia hilo na tumeona pia kumbe huyu bebe wake bwana ni mtu wa mazoezi, ndio maana kumbe mwili wake umekata namna ile, yuko na mshepu lakini hana kitambi hata kidogo, yani ni mtu wa gym gym kama the way ilivyokuwa Kajala kwa Kajala, lakini huyu hapa bwana anaonekana kwamba ni binti mdogo tu, yani sio mtu mzima kama the way ambavyo Kajala alivyokuwa, which sio kitu kibaya. No offense vile vile kwa Kajala, she's beautiful. So kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba kupitia hizi videos tumeona kwamba Harmonize bwana akiwa anapikiwa kumbe na huyu dada ambaye ndo mpenzi wake mpya. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni wanaishi pamoja, yani pika pakua, it's official, relationship imekuwa moto, lakini pia ameshare video akiwa yuko naye gym, wanafanya mazoezi, wamemaliza, wamepiga picha, wamerecord video kwenye kioo, wamejionyesha miili yao jinsi wanavyozingatia swala zima la fitness. Binti ana kiuno chembamba kweli kweli, ni kiuno kidogo, shape ya kutosha, paja hilo, guu la bia, bwana mtoto bwana sio mweupe, mtoto anaonekana maji ya kunde, lakini pia kwenye upande wa kimo wanaendana kwa sababu huyu binti kidogo ni mfupi kwa Harmonize, yani kwa hiyo Harmonize kidogo yeye ni mrefu kwa huyu binti. Kwa hiyo it's official kwamba Harmonize amepata wa size yake wa kuendana naye. Ni binti mzuri, lakini sura yake bado hatujaiona mpaka leo, kwa sababu naona wenyewe hawajaamua kuweka bayana, wameamua bado waendelee kufanya siri kuhusiana na issue ya sura ya huyu binti, kwamba mwenyewe Harmonize ni kwamba hajaamua kumreveal kwa mashabiki zake waweze kujua kwamba huyu ndiye mpenzi wake na sura yake ikoje. Moja kwa moja tumeona hapa comment zimejitokeza bwana. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana we bwana huyo mrembo ni mzuri kweli kweli, hata sura bado hatujamuona. Lakini kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kaka, sasa hivi kweli umeweza kuchagua huyu unaendana naye, sura japo hatujamuona. Kutokana na komenti hizo inaonekana wazi kabisa kwamba Harmonize bwana yuko serious na mashabiki nao pia wamesha muaccept shemeji yao mpya, lakini pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize this time around hajafanya makosa kabisa katika swala zima la kuchagua mpenzi. Maana tunakumbuka kwamba last time bwana alishawahi kupostigi akiwa kama vile yuko kwenye mahusiano na Malaika Cute, alafu tukaona mashabiki walikuja juu kweli kweli na kumind kwamba imekuwaje brother unatoka na watu wa ajabu ajabu na vitu vingine kama hivyo.
That's how I do. We are gonna
Sasa kitu ambacho kimemake headline kingine ni kuhusiana na huyu binti, pamoja na uzuri, pamoja na vitu vyote ambavyo ni positive ambavyo watu wamemdondoshea sifa, lakini kwenye suala la kupika, binti bwana kupika hajui, short and clear. Na hii imedhihirishwa na Harmonize mwenyewe baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ikiwa inaonyesha amepikiwa chapati na hizo chapati ni nene, chapati zinaonekana kama vile zimebabuliwa tu motoni, hazijaiva. Chapati hazina umbo linaloeleweka, yani sio za duara, hatujui kama ni pentagoni, ni mstatili au vipi, lakini hizo ndo chapati ambazo amepikiwa na mpenzi wake huyo, jambo ambalo limefanya watu wengi sana washangae, na hata Harmonize mwenyewe pia ameshangaa sana kuona kwamba amepikiwa kitu cha ajabu na mpenzi wake huyo mpya.
We are gonna run the night.
Lakini pia vile vile kupitia video hiyo hiyo tumegundua kwamba huyu mpenzi wa Harmonize bwana, inawezekana akawa sio Mtanzania kwa sababu anaongea Kiingereza sio cha kawaida. Yaani anamwaga yai, anagonga yai sio kawaida. Binti anaongea Kiingereza kimenyooka, Utazania taarifa ya habari ya CNN. Yaani ananyoosha Kiingereza kitupo humo ndani. Lakini Harmonize naye pia tunajua kwamba si haba, yai lipo, na yeye pia akiwa anazungumza naye Kiingereza akiwa anabishana kwamba baby, umenipikia kitu gani? Hizi ni chapati gani? Lakini binti anamwambia kwamba hizo sio chapati, ni pizza bread na vitu vingine kama hivyo. So hebu sikiliza kwanza hapa kamzozo ambako kalitokea nyumbani kwa Harmonize baada ya Harmonize kupikiwa chapati zisizoeleweka na mpenzi wake huyo mpya. Na hapa by the way wanaongea Kiingereza lakini.
What kind of chapati it is? So this is chapati. What the fuck? What kind of chapati it is? Babe. So this is chapati.
I don't know what chapati is.
What the fuck?
Binti bwana hapa alikuwa anaulizwa na Harmonize kwamba baby this is chapati. Binti akajibu kwamba I don't know what chapati is, yani kwamba bwana baby hizi ni chapati, na binti akasema kwamba sijui hata chapati ni nini.
What is chapati?
I'm sure you what the fuck is chapati? This is not chapati.
I don't know what chapati is. I'm making pita bread. You keep on saying chapati. I don't know what that is.
So what is
Anasema kwamba hiyo ni pita bread, people are saying chapati and she don't know what chapati is. Yani anasema kwamba hiyo sio chapati, ni kitu kingine kabisa ambacho amempikia, lakini anashangaa watu wanaziita hizo chapati.
this?
It's called pita bread.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana ikabidi tu acheke, aende akataniane na mpenzi wake kuhusiana na hizo chapati ambazo amepikiwa.
Na kukanda vizuri we mtoto. Mbona uelewi? Ah! Nachoka mimi kukuelezea. Chapati, chapati, chapati. So
Yeah, so it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi tu. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana huyu binti itabidi apelekwe VETA.
Maybe together we're
Baada ya kuona kwamba alichokipika kieleweki, watu wanasema kwamba Harmonize ampeleke mpenzi wake VETA akapate ufundi wa kupika.
Tomorrow, feel adventurous.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hii ni maajabu, hizo ni kakati sio chapati.
We are gonna run the night away. Now
Kuna mtu mwingine anasema kwamba hizo ni chapati za Amira au mbona zimevimba namna hiyo? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hebu fukuza hiyo ghasia mara moja. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, yani kwamba Konde amtimue tu huyu binti. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.